Rahmani Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Already ni saa 4:02 kwa time za Tanzania. Wa alaikum salam wa rahmatullahi, ukhti Zainab. Okay. Jambo la kwanza napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mcha Mungu. Okay. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Allah. Wa alaikum salam Sara, alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzuru nafsum ma qaddamat lighad, na kila mmoja aitizame nafsi yake, ajiangalie yeye mwenyewe kitu gani ametanguliza kwa ajili ya kesho. Kesho, Allah anasema kesho kwa sababu hata kama ukaishi wewe miaka 100, siku ya Kiyama tumesema mtu atajihisi kama ameishi ile siku au mchana wake tu. Annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. So utakavyoishi wewe muda wote, lakini ma qaddamat lighad, ichunguze nafsi yako, kitu gani umetanguliza kwa ajili ya kesho. Wa alaikum salam ukhti Kulthum, wattaqullah. Allah anaendelea anasema wattaqullah, namcheni Allah. Anarudia mara ya pili. Okay, so ucha Mungu ni kitu muhimu sana. Leo tunaendelea na suratu Yasin, tafsiri yake na kujifunza usomaji wake kidogo kidogo. Alhamdulillah, jana tumeianza. Na imani hata kama itachukua muda mrefu, lakini insha Allah, Allah ndo shahidi katika hili. It means kila mmoja afahamu faida za sura hii na nini kinamaanisha katika sura hii. Kwa nini sura hii ni moyo wa Qur'an? Uzito wa sura hii utafahamu uzito wake pale ambapo unafahamu kila kimoja, unafahamu maana yake na unafahamu matumizi yake na faida zake na maajabu yaliyopo katika sura hiyo. Hapo ndipo utakapoona umuhimu wa sura hiyo. So sura hii Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni moyo wa Qur'an. Na hajaishia hapo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema iqra'u suratul Yasin, akasema iqra'u mautakum, wasomeeni maiti zenu suratu Yasin. Kama unahitaji kumwombea maiti dua, dua nzuri ya kumwombea ni suratu Yasin. Subhanallah. One minute, sir. Astaghfirullah. Samahani, nataka nichukue maji. Okay. Wa alaikum salam, ukhti Rukayya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. 1 2 3. Okay. Kwa hiyo sura hii ina faida kubwa. Pia maiti ukitaka kumwombea dua, it means that why utaona mashehe wanakusanyika, lakini sura pendwa ambayo inasomwa hapo ni suratu Yasin. Zisome kadri utakavyoweza wewe. Okay. Na uchungu wa aliyofariki unamjua wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri pia msomee wewe mwenyewe na familia yako. Yeah, okay. Yasin wal Qur'anil Hakim. Tuliisoma jana huku mwanzo na tukasema imeelezea vitu sita muhimu. Imeelezea vitu sita muhimu. Cha kwanza kabisa ufunuo. Ufunuo, yani kuanzia Qur'an na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotumwa. Cha kwanza kabisa ni ufunuo. Imeelezea vitu sita. Leo insha Allah tutaenda kuongelea cha pili. I wish nianze haraka ili tuweze kukiongelea hicho kikaisha. Okay. Usisinzie, usisinzie kwa sababu najua ingekuwa leo ni Jumamosi au Jumapili huenda ungekuwa unaangalia movie. Kwa hiyo tuwe pamoja hapo, usisinzie.
Suratu Yasin. Na jambo lingine Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo ameapa akasema wal Qur'an, wal Qur'anil Hakim. Allah ameiapia Qur'an, wal Qur'anil Hakim, kama vile alivyokuwa akiiapia time akasema wal asr, lakini pia ameiapia Qur'an, wal Qur'anil Hakim, kwa haki ya Qur'ani yenye hikma. Qur'an ina majina matatu na yote yanamaanisha kwenye, yote hayo yanatumika kwenye Qur'an. Mojawapo ni ili hekima, yani hili neno hakim lina maana tatu. Okay, hakim ni wisdom, mojawapo ni hii hekima, na ingine ni hakim, yenye kuhukumu pia. Qur'an inadili na hicho kitu. Okay, na pia hikma, hakim ina maana ya ushauri. Okay? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, tumeshiba tuftari. Karibu ukhti Jauzati. Pia ina maana nyingine ya ushauri. Okay? Yote hiyo inatokana na Qur'an. Huenda kuna situation unaipitia wewe, lakini magumu unayopitia moyoni mwako, ukaisoma Qur'an ukajikuta umepata kitu kikubwa sana kutoka ndani ya Qur'an. Hizo ni maana tatu za hikma. Okay. Oh, sorry. Huku mwanzo tulisha tafsiri innaka lamina almursalin, akasema hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamtilia msisitizo mtume wake asirudi, moyo usirudi nyuma. Innaka lamina almursalin, hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia aya mbele yake I think kuanzia hapa tukuiongelea, akasema ala siratin mustaqim, ala siratin mustaqim. Hii yote inaongelea ufunuo. Ufunuo ni vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviteremsha kwetu sisi. Ala siratin mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Ala siratin mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Fahamu ili neno ala siratin mustaqim, hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Ala siratin mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni njia ipi iliyonyooka? Ala siratin mustaqim. We can say Islam. Islam ndio njia iliyonyooka, lakini sisi sote ni Waislamu. Ala sirati mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Hapa ni mtume mwenyewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo njia iliyonyooka. Tafsiri ya Ibn Kathiri na tafsiri kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya njia iliyonyooka ni yeye, yeye mwenyewe ndiyo njia iliyonyooka. It means sisi hatujifananishi, hauwezi ukafanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila tunamfuata yeye, lakini hatufanani naye. Tunajifananisha naye, lakini sio kufanana naye. So yeye ndo picha iliyoko mbele, yeye ndo njia iliyonyooka, alafu sisi tuko nyuma yake tunaifuata. Na pia ala sirati mustaqim tunaisoma katika suratul tofauti ambayo unasoma wewe katika suratul Fatiha na hii ala sirati mustaqim hapa. Allah anasema katika suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Wa alaikum salam ukhti Raya. Ihdina siratal mustaqim, pale kuna alif na lam. Ihdinas sirata, as-sirata. Ukiona neno tayari lina alif na lam, hilo ni sawa na English wanatumia the way, okay? Ni njia tayari inayofahamika ya Uislamu. Hiyo ni njia tayari ambayo tunaifahamu sisi ni Uislamu. Lakini hapa hamna alif na lam, hapa inatumika a way. You see? Tofauti ya hapa na kule, kule njia yenyewe ni haswa, njia iliyonyooka inafahamika. Kwa sababu gani inafahamika? Imeanza neno la Kiarabu likianza na alif na lam. Ukiona neno la Kiarabu lina alif na lam, alhamdu ni kitu kinachofahamika. So hapo wewe unaweza ukajaji kwa oh, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tayari hilo linafahamika. Ihdina siratal mustaqim, tuongoe njia iliyonyooka. Hiyo njia huko inafahamika kwa sababu gani? Kuna alif na lam ndani yake. The English wanatumia the kwa Kiswahili, the house. Nadhani hii tunaifahamu kwa wenzetu ambao tumepita Kayumba.
The house, the boy ni kitu ambacho kinafahamika, lakini ukitumia a boy hafahamiki huyo. So hapa imetumika hiyo ala sirati, sio asiratu, ala sirati mustaqim, juu ya njia iliyonyooka, juu ya njia iliyonyooka. Okay, na tukielezea vizuri njia iliyonyooka, Mtume wetu Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amemweka Mtume Muhammad katika njia hiyo. Hii njia wapo waliotumwa, innaka la minal mursalin, hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Waliotumwa, tukiongelea waliotumwa, waliotumwa hao ni kwa mission maalum. Okay, hao ni kwa mission maalum, iwe ni nabii, manabii wote waliotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni watu wema waliotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakatumwa kwa ajili ya mission maalum. Hao wote wamepitishwa katika njia hii, ala siratin mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Sisi tunabaki sasa kuwafata wale, kila walichokifanya wale. So utakuwa ufahamu, piga mfano wa kama vile upo katika njia iliyonyooka. Let's say unaendesha gari, unapita njia sahihi, lakini unatembea unapita njia sahihi, lakini njiani huko unakutana mtu mara vizuizi wanajaribu kutoa, wamekuwekea bango usipite hapo, nitakuwa upite hivi, you see? Lakini pamoja na yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala anamuita mtume wake, anamwambia ala sirati mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Kwa sababu gani? Wako ambao walikuwa wakimfanyia vizuizi, wako ambao walikuwa hawahitaji Mtume Muhammad aendelee na ile njia aliyokuwa anaipeleka yeye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamtilia msisitizo ala sirati mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Yani it means wewe endelea, endelea kufanya, yani sisi ndo tutakuwa nyuma yako. Alafu pia anamaanishia sio wewe ndo wa kwanza uliopita katika njia hii, ala sirati mustaqim, hii njia iliyonyooka tayari ndani yake ameshapita Nabii Adam, ameshapita Nabii Musa, Nuh. So huko ndani yake kote huko yeye inabaki ni kwamba experience, learn from experience, unajifunza kutokana na kitu kilichofanyika kwa baadhi ya mitume waliotangulia kabla yako. Kuna mitume ambao pia mtume kashushua visa katika Qur'an, it means ajifunze kutokana na wao. So ala sirati mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Hiyo njia hiyo ni aya nyingine, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alielezea katika waliowapitisha katika njia hiyo, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Hiyo njia iliyonyooka, makundi haya manne, makundi kama matano Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amewapitisha katika njia hiyo. So sisi tunabaki kuwafata hao waliopita katika njia hiyo, ala siratin mustaqim. Wa alaikum salam wa rahmatullahi, brother Khalid. Then Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuielezea njia, bado tuko katika Ufunuo sehemu ya mwanzo kabisa, akasema Tanzil al-Aziz ar-Rahim, Tanzil al-Aziz ar-Rahim, uteremsho wa mwenye nguvu mwenye kurehemu, uteremsho wa mwenye nguvu mwenye kurehemu. Wa alaikum salam Manasta, haujachelewa. Nadhani tunafanya revision bado, lakini ndo tunaendelea hapa. Tanzil al-Aziz ar-Rahim, Tanzil al-Aziz ar-Rahim, uteremsho wa mwenye nguvu mwenye kurehemu. Hapa pia nielewe vizuri sana, Qur'an hauwezi ukaitafsiri kwa maana zako ambazo unazo kwenye kichwa, you see, bila kutafsiri kwa wanazuoni walivyoitafsiri. Tanzil al-Aziz ar-Rahim, uteremsho wa mwenye nguvu mwenye kurehemu. Tamani nizime hii simu. Okay. Tanzil al-Aziz ar-Rahim, uteremsho wa mwenye nguvu mwenye kurehemu. Al-Aziz, hii Aziz, Aziz ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Uteremsho wa mwenye nguvu. Aziz ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahim pia ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Aziz ina maana ya mwenye nguvu na pia ina maana ya mwenye kuheshimiwa, mwenye nguvu na pia ni mwenye kuheshimiwa. Ana vitu hivyo vyote viwili, Al-Aziz. Ar-Rahim, mwenye kurehemu, mwenye kurehemu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kurehemu, it means ni mwenye huruma. Mwanadamu anaweza akawa aziz, anaweza akawa mwenye nguvu, lakini usiwe mwenye kuheshimiwa. Mfano polisi anajua kabisa apendwi, Polisi anajua kabisa mimi nina nguvu lakini sipendwi. Kwa sababu nikikukuta mimi nitakuhoji, nitakusimamishia gari lako barabarani, nitafanya hivi. Al-Aziz. Na wewe unaweza ukawa mwenye heshima lakini hauna nguvu. Ila vitu vyote viko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Aziz na then Ar-Rahim. Tanzil Al-Aziz Ar-Rahim, uteremsho wa mwenye nguvu mwenye kurehemu. Nadhani hapa tunaeleweka na ni mwanzo katika aya za mwanzo, japo najaribu tusitafsiri yote, tuelezee kwa mafungu mafungu. Tumesema mafungu yako sita. Mwanzo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaielezea ufunuo, it means Quran ameiapia, so bado anazidi kuiongelea Quran, anamuongelea na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Hii Quran, kazi ya Quran ni nini? Litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Kazi yake Allah anasema ili uwaonye watu ambao baba zao hawakuwaonywa, baba zao hawakuonywa, basi wao wamekuwa wenye kughafilika. Litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Quran, hapa nitahitaji nirejee hapa nyuma. Tanzil al-Aziz ar-Rahim, uteremsho wa mwenye nguvu mwenye kurehemu. Baadhi ya maulama wakaitafsiri aya hii. Haya ni majina ya Allah, Aziz Ar-Rahim. Aziz hapo inatumika ni Quran. Quran, uteremsho wa mwenye nguvu, uteremsho wenye nguvu, then wenye kuheshimiwa, ni maneno ya Allah. Alafu Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Tafsiri za maulama pia zikatafsiri neno hili pia mwenye kurehemu, hapo anahusika ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That's why tafsiri maneno kutokana na oh, mimi naonewa hapa mwenye kurehemu, basi yote ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa hizi Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa baadhi ya waja wake, lakini ni majina yake. Hakuna ambaye anaweza kumiliki jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hizi ni sifa. Unaweza ukawa wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala ni Al-Malik. Al-Malik it means mwenye kumiliki siku ya malipo, lakini na wewe ni Malik, wewe ni Malik, it means mimi ni Malik, namiliki kanzu yangu, oh, kofia yangu. Lakini ikitajwa Al-Malik anabaki ni yeye mwenyewe. So Al-Aziz, uteremsho wenye nguvu, uteremsho wa mwenye nguvu, it means maneno yake Quran. Aziz tunalitafsiri kwa maana mbili hapa. Aziz it means mwenye nguvu, pia mwenye kuheshimiwa. Arrahim, mwenye kurehemu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huruma. That's why unaweza ukakutana na mtu anakufanyia umekutana na mtu amekereka kitu moyoni, anakuambia mimi sijaondolewa nyongo kama mitume. It means Allah subhanahu wa ta'ala kitu hicho amekiweka kwa mitume, mwenye kurehemu. Hii rehma Allah subhanahu wa ta'ala anamuongelea mtume wake kwamba pia ameiteremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kurehemu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amempa nani rehma hiyo? Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye nguvu, hii nguvu ameiweka wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Katika kitabu chake. Pia sio tu nguvu, pia chenye kuheshimiwa. Nadhani tunaelewana mdogo mdogo. Haya. That's why nataka iwe muda wa kufungua, it means ukihisi unachoka, kichwa kinajaa, haya, refresh na maji. Bismillah.
Ah, mashallah. Okay, haya, kama tunaelewana, nitaenda slow slow ili tuweze kuelewana. Mwenye nguvu Qur'an, mwenye kurehemu, rehema hiyo inaongelewa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema kwenye aya nyingine, ili ujue pia Mtume ni mwenye rehma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatuja kutuma ewe Muhammad ila ni uwe rehma kwa viumbe wote. You see, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuma ili awe rehma kwetu. So mwenye kurehemu, rehma zake hapo ameziweka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then anaendelea mbele, anasema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, ili uwaonye watu ambao baba zao hawakuwaonywa, baba zao hawakuonywa, basi wao wamekuwa wenye kughafilika. Unajua, ikiwa wewe umekaa ndani tu, let's say umekaa ndani na umeme umekatika, hauna bando, simu imezima chaji, alafu kuna udaku unapita nje, haufahamu chochote, umekaa tu ndani. Ah, bwana, kesho bwana, hii Dar es Salaam nzima, oh, tunatakiwa tuhame. Oh, wote walioko nchi yako nitakuwa uhame, yani ulipo wewe hautopata taarifa. Then anaingia mtu ndani anakupa taarifa, bwana, unatakiwa kesho ndio tuhame hapo hapo. Umepata kitu. Ulikaa ndani umejifungia, hauna chochote, lakini yule aliyokuwa nje yeye kakuletea taarifa, kakufikishia. Litundhira qauman ma undhira abauhum, Allah anasema ili waonye watu ambao baba zao hawakuonywa. Na hikma ya hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameitumia pia kwa Makuraish. Makuraish walikuwa wanaona sasa sisi ndio muda wetu wa kukaa, oh, tule neema. It means sisi watoto sisi tushatumiwa mtume kwetu, ah, nyie mna nini nyie? Then Allah akamwambia litundhira qauman ma undhira, ili waonye watu ambao baba zao hawakuonywa. Hatujakutuma kwenye kwa hao watu wako wenyewe ndio wajivunie wewe, hapana, achana nao hao. Sasa waonye watu ambao baba zao hawakuonywa, kwamba tumekutuma uonye watu wengine. Okay? Mtume ni waote, sio kwamba sasa hao Makuraish hapo, haya kaa nao ndani sasa wapaka wakuelewe. Litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, watu ambao hawakuonywa, it means baba zao walighafilika, basi na wao wakawa wameghafilika. Baba zao hawakuonywa na wao wakawa wameghafilika. That's why Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuadhibu ikiwa ulighafilika mpaka anapokutumia mtume. Kila kaum Allah ashatuma mtume. Siku ya Kiyama atakuuliza alam yatikum nadhir, je, hakukujia mwonyaji? It means hakuna kaumu ambayo tayari ilipita Allah subhanahu wa ta'ala hajatuma mwonyaji ndani yake. Litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Na siku zote unajua anayekufikishia ni kwa sababu anakujali, anakupenda au hataki upate shida. Yaani anayekufikishia wewe mpokee kwa mikono yako miwili. Japo mwanadamu ameumbwa na moyo ambao hakuna ambaye anapenda kufikishiwa. Hakuna ambaye anapenda kufikishiwa. Unajua mimi uanze kuniambia unatakiwa ulipe kodi, nilipe kodi, sipendi. Oh, kitu ambacho mwanadamu ameumbiwa ni hicho. Oh, wewe mpaka uendeshe gari uwe na leseni. Kwa nini? Kwani wewe ndio mikono yangu? Nini? Yani it means hakuna anayependa kufikishiwa. Bwana, nje kuna tumepewa taarifa nitakuwa tuhame da. Wewe kama nani? Oh, mimi siondoki. Oh, kuna jiwe linashuka kesho hapa mtakufa. Wewe kama mwanadamu hapendi kupangiwa. Tunataka upande, tunataka tufanye vile tunavyotaka sisi wenyewe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutumia mitume akasema ili uwafikishie, uwaonye, fahum ghafilun. Lakini anayekuonya ni kwa sababu anakupenda, hahitaji upate madhara, anakujali, anataka akutane na wewe peponi. Hiyo ndio sababu hata mtoto ukimwachia tu, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, atakuwa tu vile anavyokuwa kama makuku ya kisasa yanakuwa, lakini it means ukimguide ukamlea vizuri mwanao, alhamdulillah, ni kwa sababu unamjali, unampenda, hutaki aje akutie aibu mbeleni. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ajala.
So hizo zote litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Na dawa huwa ifikishwi let's say kiutani utani. Oh bwana mwanangu, unajua mwanangu, usinywe soda ya mgeni. Mwanangu bwana we, oh, usidandie dandie tu TV bwana, utaivunja. Ufikishe dawa kwa sauti nzuri nzuri. Bwana Mungu unajua ana moto. Hii ni amri. Dawa yake Allah subhanahu wa ta'ala ifikishwe, ikiingie. Sasa kama kila kitu kiko wazi, mimi nitakufikishia, alafu Allah subhanahu wa ta'ala, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Wewe fikisha kama ilivyokuwa inatakiwa kufikishwa, wewe fikisha, kisha na kuacha wewe, lakini ukweli huo umeshafikishwa. Lasta alaihim bimusaitir, wewe sio mwenye kuwatenza nguvu. Lakini dawa ya Allah usifikishe kwamba wewe ni bosi sasa, unajua hapo kama ni pombe kunywa tu kidogo, alafu kesho au unywi kesho kutwa. Fikisha dawa inavyotakiwa, then akitaka kufanya sasa ni juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala anakuona wewe umeshafikisha lile linalotakiwa kufikishwa, sio kwa kupeana moyo. Okay, so hizi aya za mwanzo zimeongelea ufunuo. Ufunuo, it means Allah alivyotuteremshia sisi, Allah alivyotuteremshia sisi ameliongelea katika aya za mwanzo, na imani unaweza ukazifunua wewe sasa ukasema uzipitie kuanzia hapo kote mpaka anapokuja kuanza kisa katika aya ya 13, lakini za mwanzo amekuwa akiongelea ufunuo, so unaweza ukazipitia wewe mdogo mdogo. Mimi nahofia nikiendelea kuzipitia Ramadhani nzima tutakuwa hapa, so nitazipitia pia, lakini mimi nataka nikupe mwanga katika sura hii. Kisha sehemu ya pili Allah subhanahu wa ta'ala akaongelea kisa. Hichi ni kisa cha kijiji, mji uliotumiwa mitume watatu. Allah anasema wadrib lahum mathalan ashab alqarya, na wapigie mfano wakazi wa mji walipowafikia waliotumwa. Wapigie mfano wakazi wa mji walipowafikia waliotumwa. Idh jaaha almursalun, idh jaaha almursalun. Mursalun, mwanzoni tumeanza innaka la minal mursalin, hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. So mursal wameanza kutumwa, hii kauli bado iko pale pale. Kitu cha msingi sana, kitu cha msingi sana ambacho nitakuwa ukifahamu, ambavyo hata na wewe pia jichunge na kujaji. Oh, kwa nini fimbo ya Musa ilikuwa mti gani? Oh, babake Firauni anaitwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala alivyotufanyia katika Qur'an ameficha majina ya miji isipokuwa Misri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameficha vitu hivyo kwa hekma.
Ashaba.
Allah ameficha vitu hivyo kwa hekma, majina ya miji. Ashab alqarya, wakazi wa mji. Okay, hajataka kusema ni mji gani. Tunafahamu mbora wa kutafsiri Qur'an ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Hadithi zake ndio zimekuja kutafsiri Qur'an. Hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio zimekuja kutafsiri Qur'an. Okay, mwelekeze huyu. Hadithi zake ndio zimekuja kutafsiri Qur'an. Hakuna mtafsiri bora wa Qur'an kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio mbora wa kutafsiri Qur'an. Sasa na yeye pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajataja miji, hajataja mji labda ni mji fulani. Hilo nitakuwa uliache hivyo hivyo. Akili ya mwanadamu itakuwa uepukane na kitu akili finyu kwamba sisi, lakini mwanadamu ndo alivyoumbwa, yeye anataka kudadisi tu pale pale, ni mji gani huo na mitume gani hao. Hivyo vitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajavieleza. Allah subhanahu wa ta'ala naye amevificha katika Qur'ani yake, kwa hiyo vinabaki hivyo hivyo vilivyokuwa. Wadrib lahum mathalan ashab alqaryati idh jaaha almursalun, na wapigie mfano wakazi wa mji walipowafikia waliotumwa. Allah subhanahu wa ta'ala alituma katika mji mmoja aliyowatumia mitume. Na Allah anasema idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma, Tulipowatumia wawili, yani tuliwatumia wajumbe wawili wakawakanusha, tuliwatumia mitume wawili wakawakanusha. Fa'azzazna bithalith, basi tukawazidishia, yani tukawazidishia nguvu kwa mwingine watatu. Wamekataa wawili, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake akamtuma watatu. Faqalu inna ilaykum mursalun, kisha wakasema hakika sisi tumetumwa kwenu, hakika sisi tumetumwa kwenu. Unajua, unaweza ukasema sasa kuna jipya gani mpaka Allah anatuma watatu? Unajua, oh, let's say wawili wale wamekuja kusema kitu hicho hicho, Allah anatuma watatu. Sasa huyu watatu atakuja kuzungumza gani? Atakuja kuzungumza kitu gani kigeni? Yeye atakuja na kipi kigeni? Actually hata mitume pia wanahitaji support, hata mitume pia wanahitaji usaidizi. Isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakuwa na usaidizi. Na kwa sababu gani? Kwa nini hajatumiwa mtume mwingine? Kwa sababu yeye ni mtume wa mwisho. Kwa sababu yeye ni mtume wa mwisho, yeye hakutumiwa msaidizi. Lakini mitume wote kulikuwa kuna usaidizi wanaupata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usaidizi wake mkubwa ni Qur'an. Yeye alipatiwa Qur'an. Qur'an ndio iwe msaada wake mkubwa, na that's why Qur'an ikabaki kuwa miujiza. Allah anasema tulipowatumia wawili wakawakanusha, fa'azzazna bithalith, basi tukazidisha nguvu kwa mwingine watatu. Na tufahamu katika dini hakuna ushindani. Let's say hao mitume basi walikuwa wana bwana, mimi nasema hichi, wewe umekuja, let's say kama sa subhanallah. Katika dini hakuna ushindani. Katika dini hakuna ushindani. Katika dini ni majadiliano na namna gani ya kufikisha da'wa. Yaani tuna wote, hii ni hekma. Sio kwamba huyu kaja awafikishie kukata suruali, huyu aje awafikishie kunyoa ndevu. Hii ni hekma. Hata kama wote tukapishana, lakini bado tunatakiwa tuwe katika kitu kimoja. Fakadhabuhuma, walipowakadhibisha wawili, Allah anasema fa'azzazna bithalith, tukatuma watatu, wakawa watatu, lakini wote bado lengo lao na kila kitu chao kikawa ni kwenye madhumuni ya nia moja. Hawakupishana, hawakupishana kama sisi tunakupishana, lakini wao wala pia hawakuoneana wivu kwamba huyu bwana mbona anakubalika, mbona mimi. Hayo mambo hayakuwepo. Kwa sababu gani? Allah alituma mitume wawili na akatuma watatu kama msaidizi katika kijiji hicho. Mtume huwa anasaidiwa na mtume mwenzake. Mtume huwa anasaidiwa na mtume mwenzake. Lakini hawa waliotumiwa mitume wao wakawa wanajaji. Wanasemaje? Wanasema qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay in antum illa takdhibun. Hawa waliotumiwa hao mitume wakawa wanasema na hiyo ni kauli ya mwanadamu. Mwanadamu ndo mpaka sasa hivi alivyoumbwa yeye anatamani aone miujiza miujiza. Nyinyi si chochote, ila ni watu kama sisi. Nyinyi ni basharun, nyinyi ni watu kama sisi. Wama anzala arrahmanu min shay, na mwingi wa rehema hakuteremsha kitu. Nyinyi mnasema uongo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kutuma binadamu, mwanadamu mwenzake amekuwa haamini, ila yeye anahitaji aone katumwa malaika au katumwa kitu cha ajabu. Na bado pia hata akatumwa malaika, mwanadamu bado hatoamini. We can say example another religion ambao wao wanaona let's say Isa bin Maryam, wao wamesha complain kwa miujiza aliyopewa ya kufufua, wao ni Mungu. Unaona mwanadamu namna alivyo. Wengine ni mwana wa Mungu, another religion.
So mwanadamu alivyoumbwa, Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia mwanadamu mwenzake kama tulivyo sisi, kama tulivyo sisi. Tofauti yetu sisi na mitume ni nini? Allah anaeleza katika suratu, Allah anaeleza katika Allahumma amina, Allah anaeleza katika Suratul Kahfi, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay, sema innama ana basharun mithlukum, sisi ni watu kama nyinyi. Tofauti yetu sisi na nyinyi, yuha ilai, tofauti yetu sisi na nyinyi, sisi tunateremshiwa wahi, mitume wao wanateremshiwa wahi. Hiyo ndo tofauti ya sisi na mitume. Dakika zimebaki mbili, lakini kisa tumekianza. Hii ni sehemu ya pili ya Suratu Yasin ambapo imekuja kuelezea past tense, past tense, wakati uliopita. Katika moja ya aya Allah anasema katika hii sura, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda, na tumeweka kizuizi mbele yao na kizuizi nyuma yao, na tumewafunika macho yao, kwa hivyo hawaoni. Kizuizi nyuma yao. Maulama walivyotafsiri aya hii, nyuma yao, it means hawaoni. Hivyo vizuizi vya nyuma, visa vya watu wa nyuma, pia mitihani walioipita mwanadamu bado haioni. So past tense, Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano hapa. So anataka aone na wewe, je, kupitia hii past tense ambayo unaiona hapa nyuma, can you believe? Bado unaweza ukawa na imani au na sisi tutakuwa ni katika hao ambao min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda, vya nyuma hatuamini, vya mbele hatuamini, na bado hatusiamini. So hichi ni kijiji ambacho wao pia walikadhibisha mitume, japo wakatumiwa mitume watatu. Insha Allah kesho, Allah akipenda, tutakuja kuendelea katika kisa hichi. Wiki hii tu tumekimaliza, ili wiki ijayo pia tuongelee pointi nyingine. Na imani pia kwa yule ambaye anapitia kwa njia ya YouTube anaweza akawa ananisikia vizuri, kwa sababu darasa inakuwa recording na hatuiweki private, bali link inakuwa ipo public. Tusimamie leo hapa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran pia.